Sasa wana mwongozo mpya wa kuongeza uzalishaji kufuatia uzinduzi wa ramani ya kitaifa ya mbegu za tilapia jijini Nairobi. Hatua ya ushirikiano kati ya chama cha wafugaji wa samaki Afrika Mashariki na chama cha kilimo cha Kenya. Ramani hiyo imezinduliwa kufuatia ongezeko la mahitaji ya samaki aina ya tilapia, huku upatikanaji wa mbegu ukiwa hautoshelezi mahitaji ya soko. Hata hivyo, wadau wanasema mpango huo utaziba mapengo katika ukuzaji, ufugaji na usambazaji wa samaki. Mashirika hayo yakishirikiana na taasisi ya utafiti wa bahari na uvuvi Kenya kukusanya sampuli za tilapia kutoka mataifa mbalimbali, kuzalisha na kulea, kisha kuuza kwa wakulima huku wakitoa usaidizi wa ufuatiliaji.
Yeah, we are here to launch and validate the Kenya National Tilapia Seed Roadmap. And currently, there is a lot of demand for tilapia, and the seeds of fingerlings are not enough.
Farmers are able to access quality seed which is certified. KMFRI also plays another role in certifying the hatchery producers, the people who also help us to produce Nile tilapia seed for farmer use. KMFRI does also feed production at our Sangoro Center, Nyakach, for both grow out and for the small fry or the seed. In addition, we also provide extension services in that we are able to help farmers with their problems in terms of culture, in terms of seed production and feed production.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, huku visa vya ajali